Iwapo ulidhani operesheni ya kukabili pombe haramu inafanyika kwa baa au viwanda vidogo vinavyotengeneza pombe hiyo humu nchini, umenoa. Kampuni ya Keroche hii leo ilipata wageni hawa kutoka shirika la ukadiriaji ubora wa bidhaa wanaotimiza agizo la rais la vita dhidi ya pombe haramu. Kisa na maana ni kuwa yasemekana kampuni ya Keroche haikuwa na ithibati kutoka shirika la KEBS ya kutengeneza mvinyo aina ya spirits.
Yesterday I was called by the CS of security, and he told me he's going to send the PC, who is now here today, so that we can come and lock this product, which is Crescent, which we know very well is good. It's only a lot of politics mixed in the business and all that.
Polisi waliwazuia vijana waliotaka kuharibu pombe hiyo. Baada ya vuta ni kuvute, wafanyikazi wa shirika la KEBS waliamua kung'oa sehemu ya mashine hii inayotengeneza pombe hiyo hadi pale kampuni ya Keroche itapata thibitisho kutoka shirika la KEBS kuwa mvinyo huo ni halali.
You've identified, after identifying,
We have identified, and the decision was to be taken.
Yes.
Now, the decision has been taken.
To detain.
We had already You see,
To detain, isn't it? Can you detain?
No, just a minute. We had already communicated to these people to stop production.
Yes, which we've done very well, and we've all agreed.
Yeah.
Yeah.
Can we go home, please? And I call this as the CEO, the head of this organization, off. Everybody to go.
And now, excuse me.
Kwingineko kaunti ya Mombasa, msako wa pombe haramu uliendelezwa hadi baharini baada ya umma kuarifu maafisa wa polisi kulikuwepo na kiwanda hiki kinachotengeneza pombe haramu baharini. Washukiwa wanaojihusisha na biashara hii wanadaiwa kuwa wavuvi. Zaidi ya lita 30 zilinaswa katika msako huo ulioongozwa na naibu kamishna wa eneo la Kisauni Julius Kavita.
Na tutakuwa tunarudia baada siku mbili tatu, tutahakikisha kweli tunapambana na pombe haramu. Kuhusu kama tumekamata mtu tayari, tuko na watu wawili wamekamatwa kwa huko, wale walikuwa wanasafirisha usiku.
Hatimaye zaidi ya lita 400 za pombe haramu zilinaswa na washukiwa 40 kukamatwa katika msako wa pombe haramu uliofanywa katika maeneo ya Rongai na Ngong na wenyeji wa Kajiado wakiongozwa na mbunge wa Kajiado Kusini Joseph Manje.
License to blue and hakuna sheria mimi nimefunja.
Mmiliki wa kiwanda hiki alishindwa kueleza vile chupa kutoka kampuni zingine zilipatikana zikiwa na mvinyo tofauti kwenye kiwanda chake.
Hapana, mimi sitaki.
Baadhi ya wamiliki wa mabaa na pia viwanda vinavyotengeneza pombe za aina hiyo, hata hivyo, wanalalamikia kuwa wanalengwa kimakosa kwenye operesheni hiyo licha ya kuwa na leseni. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.